Kufuzu robo fainali bado kipengele, Young Africans njia nyeupe.
Simba so kipengele. Simba hawafuzu. Kuna kipengele. Kwa mfano sio hii simu yangu hii. Hii ina kipengele labda kioo, si ndio? Lakini labda unaweza kwa Simba hana kipengele, afuzu.
Shughuli imeisha.
Shughuli yake imeishia hapa Benjamin Mkapa. Shughuli yake imeishia hapo hapo, pointi zake 9. Afuzu.
Endapo akifuzu.
Eh?
Endapo Simba akafuzu.
Kwenda wapi?
Si robo fainali?
Sikiliza. Huu mwaka mpya.
Happy New Year.
Natumia simu gani? Nakununulia iPhone.
Ah, mimi sitaki uninunulie. Kununulia itakuwa mambo mengi. Tutabadilishana.
Ghana na Medeama. Tukatoa nini? Sare. Tukana pointi ngapi? Ndani ya mechi tatu kwa na pointi 2. Sikia kwa sikia. Kumbuka kundi letu ambaye alikuwa anaongoza National, ye almost alikuwa na pointi 8. Unanielewa? Baada ya kutoka hapo akaja nani? Medeama. Au sawa?
Nakumbuka, nakupata vyema.
Medeama akaja Benjamin. Tukua na pointi ngapi? 2. Tukamfunga Medeama tukawa na pointi 5. Ikawa kama ilivyokuwa TP Mazembe. Kwa sasa hivi na pointi 4, kwa na pointi 5. Baada ya pale wakakuja nani? Mwalgeria. Tukasema hii tuweze kufuzu robo finali, huyu lazima tuhakikishe tunamfunga bao 4. Kwa sababu CAF wanaangalia mkifungana point, wanaangalia mkutana head to head, sio magoli. Katufunga 3, njoo Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa anapigwa bao hizi. Anafungwa bao 4, kumbuka yeye ana pointi ngapi? Ana pointi 5. Sina pointi 8. Tuna pointi? Tunafuzu Benjamin Mkapa na mechi moja mkononi. Wao wakaenda kucheza na Medeama akamfunga. Hata angemfunga bao 100, lakini kwa sababu Yanga amefunga bao 4, 4 kwa tumefunga 4 kule 3, maana yake walikuwa na yetu hedi Yanga, maana yake nafu. Kwa tumefuzu hapa Benjamin Mkapa na mechi moja mkononi, tunaenda International Cairo. Si unanielewa? Kwa maana yake ni nini tafsiri yangu? Kwa Yanga ikizamilia jambo lake muda fulani, siku fulani, nyakati fulani, inafanya ile jambo natimia. Ndio nikwambia kama huyu ambaye tunaenda kukutana nani, MC Aja au Ibenge, tunataka jambo letu. Ibenge hana uwezo wa kuizuia Yanga Sports Club.
Mnakuta
Ibenge kwa mfano kama timu yake Al Hilal ya Sudan. Vaa miwani yako. Al Hilal ya Sudan. Wale tangu 2015 ndo wanaenda mwaka huu robo finali. Tangu 2015, leo elfu mbili na ngapi? 25.
kwenda 25.
Miaka 10 hajaenda robo finali, ndo anaenda mwaka huu.
Si na hali walokutana nayo, vita nini, mambo mengi.
Unasema?
Hali walokutana nayo Al Hilal ya kufanya hayo yote simu, kwa maana hawana uwanja, wanakaa leo wako huku kesho, yani hawana kambi maalum. Na saa hizi tunaona walikuwa wanaomba ligi yetu.
Kwanza sio vita tu. Hiyo vita sio sababu, kwa sababu kabla hata vita walienda, walitutoa sisi, walikuwa kwenye kundi moja akashindwa kwenda nyumbani kwao kule kule. Ndio mimi nilikuwa nakwambia jinsi gani ujue kama Al Hilal ya Sudan na ubora wa Yanga Sports Club. Yaani yeye miaka 10 hajaenda robo finali, akati Yanga ndani ya miaka 10 amecheza robo finali, kabingwa barani Afrika, amecheza finali ya shirikisho barani Afrika. Unanielewa? Ndani ya miaka hiyo miaka 10 unaona Mazembe jinsi gani na struggle barani Afrika. Si ndio? Anaishia nusu finali na kadhalika. Kwa hiyo ukiangalia kiujumla unakuta kama Yanga ni bora zaidi kwenye kundi kuliko. Sasa nimekwambia tunahitaji Ibenge kwa sababu nataka tumfundishe adabu. Ni mechi ambayo sisi tunahitaji pointi 6. Hatutaki kumwangalia mtu mwingine anapataje hizo point katika kundi letu.
Mnakutana na Ibenge akiwa amefuzu bila shaka.
Al Hilal ya Sudan ishafuzu, ana pointi 10.
Mwambie mnakutana naye akiwa ameshafuzu.
Ndio ana pointi 10. Yaani kufuzu kwake sisi hatuhitaji, tunahitaji sisi kama sisi. Tunafuzuji? Tunafuzu kwa sababu lazima tumfunge nani Ibe? Na mimi nakwambia leo kuna mic yako. Bwigane TV. Tunaenda kushinda 2-1.
Sawa, 2-1.
Sasa una mama sana. 2-1. 2 2-1 unaoja Benjamin Mkapa, tunakuja kumaliza mechi.
Kwa moja.
Tutapiga moja. Na mimi nakwambia leo Tarehe 10 siku ya Ijumaa, Mazembe na MC Alger ni sare.
Kwa Mkapa.
Hawachezi kwa Mkapa, wanacheza Algeria.
MC Alger. MC Alger na nani?
Na Mazembe.
Ah, nikajua na Yanga.
Huyu MC Alger lazima afe.
Sawa.
Yaani yule ana sababu kwangu mimi. Yaani yule lazima afe. Yaani kufa Mazembe mkubwa MC Alger ni nani bwana we?
Kwa hiyo tumalize mjadala. Simba
Amepata sare moja tumemfunga, unaandaleti. Lakini timu kama Simba tumewapiga mara 4 mfululizo, unawasifia. Mwandishi, umepata basha?
mashindano gani?
Mdogo wangu, tunazungumza mashindano yoyote. Yaani hapa nazungumza kwa sababu wewe unasema Mazembe unaiandaleti hivyo kwa sababu imefungwa na Yanga.
Mimi naangalia ni vile performance inaonyesha kuanzia mwaka huu mpaka msimu uliopita.
Sikiza, msimu uliopita nusu fainali kabingwa barani Afrika. Yaani yule Mamelodi anaishia robo fainali, Mamelodi, simuona Mamelodi. Mamelodi anaishia anaenda nusu fainali na Esperance Tunisia, si ndio? Na yeye yule anacheza na National. Umeelewa? Nusu fainali. Yaani timu ambayo imecheza nusu fainali kabingwa barani Afrika mwaka jana. Mwaka huu imeenda tena kabingwa, yupo katika group stage timu 16 chini ya timu 1800. Leo unasema Mazembe ni wabovu. Kwa wazima hapo na shirikisho. Yaani Mazembe ambayo MC Alger amepata sare, Ibenge amestruggle mpaka unapata goli dakika za mwishoni, dakika 93 wapewa penalty. Leo Mazembe unasema ni mbovu kwa sababu amefungwa na Yanga. Sasa nikasema kama huyu Mazembe mechi mbili katoa sare moja kafungwa moja, ni mbovu. Je, Simba ambaye amepigwa mara 4 mfululizo anakuwaje?
Hivi mwalimu, nikuulize swali.
Takataka.
Hivi tukiangalia kwenye ile rank ile Tanzania na Kongo, ipi iko juu ya mwenzie kwa ubora, ligi yenye ubora zaidi?
Tanzania iko bora.
Kwa nini?
Swali zuri sana. Tanzania tuko kwa ubora barani Afrika kwa sababu ya vitu viwili. Ya kwanza ni mchango mkubwa wa Yanga Sports Club, kwa sababu kushiriki mashindano ya kimataifa tumeipeleka ligi mpaka nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Sasa hivi ni ya 6.
Young Africans.
Yes. Tumecheza fainali ya shirikisho. Unanielewa? Mchango wa Yanga Sports Club msimu uliopita kwenda robo fainali kabingwa barani Afrika. Point ambayo tumezikusanya ndio zimesababisha ligi nafasi ya ngapi? Ya 6. Wao mwaka jana Mazembe amecheza nusu fainali. Mwaka juzi walishindwa timu zao kwenda huko nini? Robo fainali. Kwa namba zikapungua. Lakini mwaka huu wana timu hizi wale wana nanu Manyema FC, Manyama si ndio? Ambao na Tipima kwa jinsi kwa sababu ni kabingwa barani Afrika wataongeza namba za renki kwa sababu hapo nini kuna CAF Champions League. Umeelewa? Na ili kwa sababu kuna CAF Champions League na namba zako zinaongezeka zaidi kuliko kushika mashindano mangine. Kwa maana yake sisi mwenendo wetu ndio kasababisha kuwa nafasi ya ngapi? Nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika. Si unanielewa? Lakini mchango mkubwa ni wa Yanga Sports Club ambao amesababisha ligi kuna nafasi ya 6 na kuitangaza, kwa sababu Yanga anaposhiriki mashindano hayo wewe unawasifia wewe ya Simba hayo. Yanga robo finali anashinda away. Sio kuna makundi, kwa sababu makundi Mazembe tunapiga nyumbani kwake, nyumbani na ugenini, ndio? Yaani Yanga usifii kuna mashindano hayo kushinda hatua ya makundi, hapana. Yanga inashinda robo finali Nigeria na Rivers United. Yanga inashinda nusu finali. Yaani Pyramid anatolewa na Marumo, Yanga anaenda kumfunga Marumo nyumbani kwake Afrika Kusini. Yanga inashinda finali away. Sio nyumbani, away. Sio kuna group stage, finali. Brother.
Brother,
Huyu si mshikakamea ni brother, si ndio? Final. Sio hatua za makundi ndio ukubwa wa Yanga. Yaani usifii Yanga eti kwa sababu kuna group stage, sio. Unaisifia Yanga kwa sababu imefanya mambo makubwa katika hatua za away, katika hatua za robo finali, ambao Simba tangu waumbwa kuna tumbo la mama yao hawajawahi kushinda away robo finali.
wewe ni haki kumfunga Simba kwa hiyo. Wewe umesababisha mpaka ligi ya Tanzania kuwa kwa ubora namba 6.
So Simba tu kumfunga ni haki.
Ah, tulia basi. Nijibu swali leo.
Ni Simba ni yani kufungwa kwa Simba ni sasa kama binadamu na kifo. Yaani binadamu lazima afe. Yaani Yanga kufunga Simba sio story. Ni kawaida.
Na kumfunga sasa TP Mazembe?
Ni kawaida, ni mkubwa mimi Yanga.
Ndio wewe ni mkubwa. Sasa ndo nakumfunga TP Mazembe.
Inakuwa ni story barani Afrika. Timu yenye hadhi ya nyota 5 nimekuambia wana vikombe vinne CAF Champions League. Wamechukua 67, 66 na 67. Umeelewa? Amechukua 2009, 2010 CAF Champions League. Shirikisho amechukua mara 3. Au Super Cup amechukua mara 2. Ni timu ndogo? Timu ndogo? Timu yenye hadhi ya nyota 5. Ukitaja wakubwa watano barani Afrika, Mazembe unamtaja.
Kwa hiyo ukimweka Mazembe na Simba, tuachane na historia.
Mwacha.
Tuachane na historia kwa sasa. Umemweka Simba, umemweka TP Mazembe. Yupi yuko bora?
Wewe Mazembe amepiga Simba, kuna kicheni pati amekuja mashindano sio Super Cup kamanuliwa. Kicheni pati yao Baleke anamanua. Kuna kabingwa Simba amepigwa bao 4-1.
Naongelea kwa sasa. Unaenda kukutana na Simba, umekutana na TP Mazembe.
Kasema umesikia
Unaenda kukutana na Simba, na Simba ushakutana naye, lakini pia umekutana na TP Mazembe. Yupi yuko bora hapo?
Bora ni Mazembe kwa sababu Simba amepiga bao 5, Mazembe bao 3.
Sasa tano za msimu huo uliopita.
Wewe unashindwa kuelewa kitu kimoja. Wewe umesema kati ya Mazembe na Simba nani bora? Sikia, sikia.
Nimekwambia saa hizi umekutana nayo Simba, umemfunga goli moja.
Relax, relax, relax.
Tulia basi. Umekutana na TP Mazembe, umetoa naye sare kwao. Hapo umekuja umempiga goli ngapi? Goli nani bora zaidi?
Onekana unavaa miwani uelewi. Sikiliza. Hivi Yanga amekutana na Simba msimu huu. Msimu mechi hizi Ngao ya Jamii, Simba anatolewa, anakuwa ashika nafasi ya 3 Ngao ya Jamii baada ya kufungwa na Yanga. Yanga anakutana na Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba anapigwa Ligi Kuu Tanzania Bara mechi mbili, Simba kafa zote. Mazembe amekutana naye mara 2, katoa sare moja, kashinda moja Yanga. Nani bora? Yaani timu ilipigwa mara 2 na timu ilifungwa mara 1, nani bora?
Sasa maana yake hapo si bora Simba?
Haujajibu swali.
Bora Simba.
Simba mara 2, kama ingekuwa tuna account point, manake Yanga na pointi 6.
Uliniuliza mara kwanza aliyefunga goli tatu na aliyefunga goli moja yupi ipo bora?
No, tunaangalia michezo uliokutana.
Mwalimu, mbona unanihamisha? Niko makini kukusikiliza.
Sikuhamishi mdogo wangu. Dana sikia. Sikuhamishi. Nimekwambia hivi, kwenye mechi mbili kama tunahesabu pointi, Yanga mechi ya kwanza msimu huu anamfunga Simba kwenye Ngao ya Jamii pointi 3. Mechi ya pili Yanga anamfunga Simba ligi kuu pointi 3, pointi ngapi? 6.
Kwa hiyo tumetoka no.
Subiri kwanza. Relax, relax.
Tumetoka kwenye pointi.
Relax, relax kwanza.
Sikiliza basi.
Relax kwanza, relax.
Tumetoka kwenye magoli tumeenda kwenye pointi.
Relax kwanza, relax, relax kwanza. Jambo la kwanza duniani kokote mnavyohesabu mechi mbili, jambo la kwanza mnaangalia kwanza pointi. Baada ya point kufungana, mnaangalia goal difference. Baada ya goal difference unaangalia vitu vingi. Mdogo wangu, nimetaja mechi mbili. Yanga amekutana na Mazembe mechi mbili. Mechi ya kwanza ametoka sare 1-1 ambayo ni pointi 1. Mechi ya pili Yanga amekuja Benjamin Mkapa ameshinda, manake na pointi ngapi? 4. Huyu Simba amekutana na Yanga mechi hizi mbili. Mechi ya kwanza Yanga kampiga Simba bao 1-0, manake pointi 3. Mechi ya pili amekutana na Simba ampiga bao 1, manake pointi ngapi? 3, jumla pointi 6. Anakuuliza we, pointi 6 na 4 ambayo amekusanya pointi 6 na kusanya pointi 4, nani ambaye mwenye afadhali?
Kwenye pointi hapo nakubali, lakini ulizungumza sasa, si tunapeana nafasi mwalimu.
Subiri basi, subiri basi. Haya, ongea.
Umezungumza kuhusiana na Simba kwenye grupu lake lile kwenda kumfunga nani Sisi Faction. Kuna mtu ameokota goli tatu, Simba ameokota goli moja. Lakini pointi ni zile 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 zile. Sasa ukirudi huku unanichanganya tena.
Sasa ili ujue pointi zile ni vipi? Swali zuri sana umekuja. Simba ile ambao unazungumza wewe Simba, watu tunakubaliana kuwa manake Simba ameonewa na Yanga kwa sababu kuliko Mazembe. Kwa hizo mechi mbili tunakubaliana hapo. Sasa hoja ya Simba kwenda kule kukutana, hoja iko hivi, na hii ndo nataka mimi dunia inisikilize na inielewe. Simba ana pointi 9. Simba anaenda kukutana na Bravo Angola. Mechi ya jana umeangalia? Bravo amepigwa bao 4 lakini amemiliki mpira 53%. Umeangalia kuangalia? Umeangalia? Simba anaenda Angola, Simba anafungwa Angola. Bravo anakuwa na pointi 9. Umeelewa? Anakuwa na pointi ngapi? Kwa trend ya Bravo akiwa nyumbani kwake anatia tu bao 3-3. Tuseme Simba amepigwa bao 3-1 au amepigwa 2-0. Si ndio? Kwa Bravo na pointi ngapi? 9. Bravo anaenda kukutana na yeye kibonde wao. Anaenda kumnyonga. Bravo anamnyonga hata goli moja. Bravo na pointi ngapi? 12. Kumbuka huku Simba amefanyaje? Ana pointi 9. Anakuja Benjamin Mkapa. Kumbuka hivyo hivyo wale wa Tunisia wanaenda kukutana na Constantine. Constantine anamfunga. Anakuwa na pointi ngapi? 12. Anakuja Benjamin Mkapa.
Kumbuka Simba apigwa bao 2. Benjamin Mkapa kulingana na Simba hii mbovu wametoa sare. Simba ana pointi 10 au Simba amefungwa. Simba anaenda.
Kwa hiyo tunarudi pale pale.
Sikiliza kwanza. Basi tuseme Simba ameshinda.
Sasa sikiliza, tunarudi pale pale, Simba afuzu robo finali, si ndio?
Aende wapi? Anaoga tu mjini aendi.
Kwa hiyo safari imeisha.
Simba ana tofauti na mtoto mdogo.
Licha kuwa na alama 9 sasa hivi hiyo.
Biashara yao imeishia hapo. Yaani hao wanaoga mjini hawaendi. Hawana tofauti na mtoto mdogo tu. Nenda kaoge na kuandalia nguo zako twende wote. Anaenda kuoga, mama achukua gari au baba achukua gari, huyo anabaki nyumbani analialia.
Kwa mchezo mlioonyeshwa dhidi ya CMR jana kuja sasa hapo kwa Mkapa. Na nyinyi tutegemee sare au ushindi?
Ah. Kosi bwana.
Magoli yalikuwa sawa na Simba kule Algeria ujue.
Sikiliza mdogo wangu. Unazungumza Constantine au unazungumza Yanga?
Nimehamia kwa
Sasa Yanga ni kawaida. Nini nimekwambia hivi? Nilikuwa nikutoa mfano, nimekwambia Yanga ikitaka jambo lake hakuna klabu yoyote so Afrika duniani inaweza kumzuia Yanga. Ikitaka lake, yani hii ni jambo letu, ni kama nchi, jambo letu kama taifa, jambo letu kama Yanga. Tunataka bagoli 10, timu yote tukamfunga. Nimekupa mfano.
Sasa mbona hamkutaka mapema mwalimu, mnapigwaje mechi mbili?
Ah, no. Yaani sikiliza. Msimu uliopita Yanga hatua kama hiyo kwa na pointi 4 hizi. Unanielewa? Ukisema hataki mapema, yani hawezi kama, yani sasa hawezi kumlazimisha tajiri atumie fedha zake muda gani?
Kwa mna pointi 4 michezo mingapi?
4.
4. Ambapo mlianza mlishinda vipi?
Ngoja kwanza.
Mlifungwa na Belouizdad kwake, mkaja nyumbani mkafanyaje? Mlisawazisha mkaanza na pointi. Sasa
Ngoja kwanza basi. Relax. Tulitoka Algeria, tulifungwa bao ngapi? 3. Tukaja Benjamin Mkapa 1-1. Tukawa na pointi ngapi?